Pesa za wasanii kwa pamoja tunakuwa tunapiga kolabo, sio mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wasanii wa nchi hii walipaswa kuwa matajiri sana kwa sababu Kiswahili kinasikika sehemu nyingi sasa hivi duniani. Lakini ukiangalia kiuhalisia sehemu nyingi ambazo walipaswa kupata pesa, maskini ya Mungu, hawapati pesa zao. Na hicho kidogo kinacholetwa, namna kinavyokatwa katwa. Mara nasikia sasa hivi hawakusanyi tena wale maafisa wa serikali, kuna wakala ambaye anakusanya na yeye anakata pasenti yake kisha analeta serikalini. Baada ya hapo kidogo kinachogawiwa kwa wasanii hao wanashindwa kujikimu, na ndio maana vigezo vilivyowekwa na mabenki vimeshindwa kuwapa nafasi wao kuweza kukopa. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, ukipata muda kaa na wale top 5 au top 10 ya wasanii wa nchi ya Tanzania. 100% wamesaini mikataba ya kujilipua. Mikataba yao hata ikitokea ugomvi kati yao wao na yule mtu ambaye wamesaini naye, huwezi kuuingilia hapa Tanzania, inabidi uende Mauritius. Wamejilipua, wamewekewa sharti gumu, wakawekewa hela mbele, wamesaini. Kwa hiyo ikitokea mgogoro kati ya msanii na mtu anayesambaza ngoma zao na nyimbo zao, wamekubaliana kwamba ugomvi huo uende ukaamuliwe Mauritius. Tanzania utapita juu juu, utaangalia, lakini utaugusa huo mkataba. Kwa kaa nao wote, wasanii wote top 10, unadhani unawajua wakina Diamond Platnumz, Ali.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.